Kwa majina naitwa Daniel Cosmas Kagaruki, ni mkazi wa hapa Buswelu, mtaa wa Majengo Mapya. Kipindi cha kupata uhuru nilikuwa na umri wa miaka 7. Kwa hiyo nilikuwa na akili timamu, niliona mambo mengi na tukujua kwamba Mwalimu anaweza kutupatia uhuru. Watu walikuwa na bishi sana kumtoa mzungu. Tukiwa watoto tulilala mpaka saa 6 kamili, bendera ya mkoloni inashushwa, tuko macho. Kwa hiyo na hali ya nchi ilikuwa chini ukilinganisha na sasa. Maendeleo tuliyonayo ni makubwa sana. Maendeleo, mazahanati tunayo, vituo vya afya tunavyo, usafiri tunao, vitu ambavyo wakati huo havikuwepo. Cha kujifunza vijana, amani. Uhuru ulituletea amani, uhuru ulituletea haki. Nyie vijana mkitenda haki, amani yetu itaendelea kudumu mpaka mtakapotoka duniani na sisi tutakapotoka duniani. Amani na haki ndivyo vitu vya msingi na kufanya kazi.
Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Sara Paul Ng'wani, ni diwani wa kata ya Buswelu. Tuko hapa kwa siku ya leo tunaazimisha miaka 61 ya uhuru. Katika maazimisho haya mimi nikiwa mdau, pamoja na kwamba ninakosa kosa kidogo kufikia hiyo miaka 61, lakini tangu nimekuwa kwangu nimeona mengi, nimeona jinsi nchi yetu inavyokwenda, nimeona uongozi wa awamu ya kwanza wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na awamu hizi za wengine mpaka kufikia hii awamu ya sita, ni mabadiliko makubwa sana ambayo tumeona katika nchi yetu. Kuhusiana na amani, nchi yetu naiona bado tuna amani kubwa, na sisi tunawaasa Watanzania wote tudumishe amani, hasa sisi wazazi tuuvae uzazi, tusiogope kukanya watoto wetu. Hata ukikuta naye barabarani tumkanye, kama vile pale zamani sisi tulikuwa tunakanywa. Ukikuta umesimama na mtu ambaye hafahamiki utakanywa na mtu yeyote yule. Lakini sasa hivi naona kama wazazi tunaogopa kuvaa uzazi, unakuta mtoto barabarani unapita kama humuoni. Kwa hiyo rai yangu naomba wazazi wote, sisi ni wazazi, mtoto akishazaliwa ni wa kila mmoja. Tusisite kuwakanya watoto wetu pale ambapo tunaona wanaenda kinyume na taratibu na maadili ya kwetu.
Naitwa Makoye Msherera Mashimba, ni mkazi wa Buswelu Center hapa, nimezaliwa hapa hapa na maendeleo nimeyaona tangu mwanzo hadi leo nayashuhudia.
Meza kuu mikono safi kabisa. Hiki ni kipaji jamani, anaweza hawezi? Hebu sema anaweza, anaweza tena. Safi sana, inapendeza kabisa.
Kwanza wakati ule sisi, wakati wa elimu yetu tulikuwa tunaishia darasa la 4, halafu naendelea darasa la 5.
Tumpigie makofi anapokwenda kupata nafasi yake ya kukaa. Ndugu zangu, sherehe hizi leo ni kilele cha maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru, lakini tumeanza tangu tarehe 2 mwezi wa 12 tulikuwa tunafanya shughuli mbalimbali kama usafi wa maeneo mbalimbali ya masoko, lakini pia tulikuwa tuna mabonanza ya michezo kwa shule za msingi na sekondari sambamba na walimu, lakini tulikuwa na upandaji wa miti.
Kwa bahati nzuri mimi nilibahatisha nikaenda sekondari kidogo. Kwa hiyo maendeleo yamekuwepo tangu awali, lakini kwa sasa yanakwenda kwa kasi mno na amani imeongezeka mno. Hili ndio jambo nalishukuru, tofauti na kule nyuma, kwa sababu kidogo kulikuwa na lugha mbalimbali, lakini tukawa na lugha moja.
Kwa hiyo tumeanza kila tarehe na tukio lake, hatimaye leo tupo katika viwanja vya manispaa ya Ilemela kwa ajili ya kufanya.
Kwa hiyo tunatembea katika mstari mmoja ule ule, tunakwenda vizuri na maendeleo yanaenda kwa kasi kweli kweli.
Najua miaka 61 ya uhuru ni miaka mingi kidogo, manake ni umri wa mtu ambaye kwa leo ni mtu mzima, lakini wana Ilemela mmeupiga mwingi. Naamini hata Mheshimiwa Rais Ilemela tutakuwa tunamsaidia vizuri sana katika kutekeleza kazi mbalimbali. Tunapokuwa tumekutana kwenye makongamano kama hivi hapa ya kitaifa, huu ndio uzalendo wetu na huu ndio umoja wetu, na ndio maana ukiangalia kauli mbiu inasema miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara, amani na umoja ndiyo nguzo ya maendeleo yetu. Amani na umoja, ushirikiano wetu, umoja wetu ndio unathibitisha amani yetu. Leo tunafanya shughuli zetu za maendeleo na tunafaidika sisi wenyewe, kama ambavyo tumeona awamu zote zilizopita mpaka hii awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnaona fedha nyingi zikimiminika, tumepewa mifano mbalimbali hapa kutekeleza miradi mbalimbali. Hakika tunasonga mbele Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miaka 61 ya uhuru.
Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 61 ya uhuru wa Tanzania bara, yaani 1961 mpaka 2022, uongozi wa wilaya ya Ilemela kwa kushirikiana na wananchi umepata mafanikio mengi ambayo tunajivunia. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaiona Ilemela ilivyobadilika. Ilemela iko safi. Ilemela, najua mstahiki meya hiyo kauli mbiu hawezi kuisahau. Mafanikio haya yametokana na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, kwa upande wa elimu ya awali na msingi, mwaka 1961 hapakuwepo na madarasa ya elimu ya awali, lakini kwa sasa 2022 yapo jumla ya madarasa ya awali 76 ambapo ya serikali na watu binafsi. Madarasa ya awali yako 76 ya serikali na 54 ni ya watu binafsi. Miaka 1961 eneo la halmashauri ya manispaa ya Ilemela lilikuwa na shule 8 za serikali, lakini kwa mwaka 2022 kuna jumla ya shule za msingi 130 na kati ya hizo shule za serikali ni 76 na za binafsi ni 54. Miundombinu ya vyumba vya madarasa kwa mwaka 1961 ilikuwa 56 ikilinganishwa na vyumba vya madarasa 653 vilivyopo kwa sasa. Kwa upande wa nyumba za walimu zilizopo sasa ni 95, wakati matundu ya vyoo yaliyopo ni 978 kwa sasa. Madawati yaliyopo shuleni kwa mwaka 2022 ni madawati 22,175 ukilinganisha na madawati 12,476 yaliyokuwepo mwaka 2012 wakati manispaa yetu inaanzishwa. Hii napenda kusisitiza umuhimu wa wananchi kutumia kikamilifu fursa nyingi tulizonazo. Kama nilivyotaja hapo, sekta zote tumeona zipo fursa nyingi ambazo tunazo katika wilaya yetu ya Ilemela za uwekezaji ambazo tukizitumia vizuri tunaweza kuondoa umaskini wa kipato na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wa wilaya ya Ilemela kiuchumi na kijamii. Kwa miaka 61 ijayo tuongeze nguvu katika kufanya kazi kwa bidii. Miaka 61 inayokuja ambayo tunaanza nayo leo saa 6 dakika 1, tunakuwa tumeanza tena miaka 61 inayokuja. Basi tufanye kazi, tuongeze nguvu katika kufanya kazi kwa bidii, kutumia kikamilifu rasilimali tulizonazo kwa kuzalisha zaidi bidhaa zinazoongezwa thamani na kutumia fursa za masoko zilizopo, ikiwa ni pamoja na matumizi mazuri ya rasilimali watu, ardhi na teknolojia ya kisasa kwa manufaa ya wilaya yetu, mkoa na taifa kwa ujumla.